Tupo Vikindu Pwani katika uzinduzi wa msikiti mkubwa wa kisasa Masjid Salim bin Ali Al-Rawahi ambao uko hapa maeneo ya Vikindu, mtaa wa Vingunguti. Tupo kwa ajili ya uzinduzi na kuna mengi ambayo yatajiri katika uzinduzi huu kutokana na wale wageni waalikwa na wageni rasmi akiwemo Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yeye ndio mgeni rasmi wa tukio hili. Hivyo nikukaribishe moja kwa moja ili uweze kushuhudia uzinduzi huu ambao kwa hakika umekusanya waumini wengi wa dini ya Kiislamu katika siku ya Aljuma tulivu kabisa, na tuna mengi sana ya kukujuza. Hivyo ungana nasi moja kwa moja ili uweze kupata kile ambacho kitajiri hivi sasa. Langu jina ni Ramadhan Jende. Naamini kila mmoja wetu anajua kitu gani ambacho kimetukusanya hapa pamoja. Licha ya kuwa swala ya Ijumaa imetukusanya, lakini kuna tukio mahsusi ambalo limetukusanya zaidi. Mbele yenu, licha ya kuwa mliokuwa nyuma hamuoni, ila baadaye nitaomba walau waketi katika viti hivi ili sote tuweze kuwaona kwa pamoja. Kuna msafara mzito ambao Rais wa taasisi Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea nchini Oman amefuatana nao na lengo kuja kufanya ufunguzi wa Masjid Salim bin Ali Al-Rawahi huku Vikindu, mtaa wa Vingunguti. Katika hao ambao wapo siku ya leo yupo mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya ya Mkuranga ambaye baadaye tutamuona katika yale ambayo atatuwasilishia. Lakini pia yupo mgeni katoka mbali kweli kweli kutokea Morogoro, Sheikh mkuu wa Morogoro pia tunaye hapa. Lakini bila kumsahau mgeni wa heshima, kipenzi cha wengi, naamini nikisema jina lake kila mmoja anaweza kumfahamu, Sheikh Kipozeo pia tunaye hapa na atapata nafasi ya kuzungumza na waumini. Na pia yupo mwenyewe mwenyekiti na rais wa taasisi Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye ameelekea huku, lakini baadaye atawageukia na mtapata fursa ya kumuona zaidi.
Wa ibadur rahman.
الذين يمشون على الأرض هونا. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. إن عذابها كان غراما.
Wageni na wenyeji mliotuitika kuja kuufungua msikiti wetu huu, sina budi kuwakaribisheni. Ninasema karibuni katika msikiti wetu. Sina amri ya kuanza kuwakaribisha masheikh makubwa waliokaa hapa mbele. Kwa mdomo wangu mdogo mimi sina, ila kwa nyinyi wenyeji nami ni wote na kufahamuni, ila waliokaa hapa mbele wengi wao mnawafahamu na wengi hamwafahamu. Kwa fursa hii basi nimwite Alhabibi Koba aje kuwakaribisha zaidi hawa wageni waliokuwa mbele yetu.
Mheshimiwa Shekhe wa wilaya hii ya Mkuranga, Shekhe wa mkoa wa Morogoro, mwalimu na mlezi wangu wa kiroho Sheikh Shaweji Hilali Makalani Kipozeo, viongozi mbalimbali mliohudhuria na waumini wenzangu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimegiwa nafasi hii kuwakaribisha. Nianze na high table. Kwa kuwa tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, sisi ni wageni wa roho tu. Kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni wenyeji. Kazi yetu kubwa ni kumwambia Mwenyezi Mungu haja na shida zetu, kwa kuwa tuko nyumbani kwake.
Mheshimiwa Rais wa Taasisi ya Al-Wadud, Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti, lakini pia mwakilishi wa Shekhe wa mkoa wa Pwani ambaye ndio mwenyeji wetu Shekhe wa wilaya hii ya Mkuranga, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Hilali Kipozeo na wageni wengine wote ambao mlihudhuria katika hafla hii. Mimi nichukue fursa ndogo tu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu nami kuja kushiriki katika ufunguzi wa msikiti huu, ikiwa ni pamoja na kumwombea dua mlengwa alokusudiwa katika wakfu huu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini pia nimshukuru Rais wa taasisi kwa kazi kubwa aliyoionyesha kwa Watanzania. Nami niseme kwamba huko Oman kazi aliyoifanya wameiona na wataendelea kuiona. Matarajio yetu ni kwamba tutarajie kupata makubwa zaidi kutokana na uaminifu wa shekhe wetu, kutokana na kazi ambayo ameweza kuisimamia rais wa taasisi. Kazi hii iende ikadumishwe na sisi tuliopo hapa katika kijiji hiki na waumini wa msikiti huu, ili fadhila na thawabu ziendelee kumiminika kwa yule aliyolengwa katika jambo adhimu hili la wakfu huu. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wale wote wasimamizi Wanaochukua dhamana kwa ajili ya kuja kufanya vitu kama hivi wawe na moyo wa kuweza kuvisimamia, kwa sababu hii ni amana ambayo kesho mbele ya Allah utaulizwa nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amana hii ambayo unakabidhiwa leo hii, basi kumbuka kesho utaulizwa kuhusu amana hii. Tulikuwa na anashid. Sasa nikukaribishe ili tuweze kupata anashid. Baada ya anashid nitamkaribisha mgeni wa heshima ambaye tunaye leo hii, Sheikh Hilal Sheweji Kipozeo, ili walau tupate maneno kutoka kwake.
Thamani imetoweka kwako e Muislam, zote amri za Rabbuk waziona wala si muhimu, yani swala inakupita umekaa tu ofisi na vijiweni kadhalika, kutwa stori zisizo na dini. Ya Rabbi shuhudia ummani na ukumbusha, wamekumbatia dunia, wamekusahau kabisa, ni majina wanajivunia, hawana dini imewatoka, Muislamu jina mebakia, na hana wasi ameridhika. Limadha ya ikhwan, limadha?
Nimsimamishe mgeni wa heshima Sheikh Hilal Sheweji Kipozeo ili walau tusikie yale mazuri ambayo ametuandalia. Lakini nimuombe mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya risala ajiandae, na baada ya risala tutamsimamisha mwenyeji wetu sasa, Sheikh mkuu wa wilaya ya Mkuranga, ili tupate maneno kutoka kwake, kisha yeye atasimamishia mgeni rasmi.
Leo mji huu umebahatika kwa wageni, japokuwa wengine wenyeji kama shekhe wetu wa Mkuranga, huyu ni mwenyeji maeneo haya. Huyu bwana ni rafiki yangu miaka mingi, Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, nilifika mimi kule Omani, katika jumla ya watu walionipokea vizuri, mmoja yeye akanipeleka mpaka katika kasri ya Kabusi, akanipiga na mapicha pale. Alafu ajabu, ukiangalia juu unazikuta zile khatam Suleimani. Raha sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Na walillahi alhamdu, anafanya kazi kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amlipe duniani na akhera. Maana hakuna kitu bora katika ulimwengu kama kujenga msikiti, kama tulivyosikia khutba ilivyokuwa inasema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Makka kuhamia Madina, alifanya vitu vitatu tu. Kwanza, asasa almasjida, alianzisha msikiti. Kwa hiyo msikiti si kitu cha mchezo, kitu kikubwa sana. Asasa almasjid. Na Mtume anasemaje kuhusu mtu mwenye kujenga msikiti? Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu yoyote atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba ya kifahari peponi, na itakuwa imepambwa kama vile unavyoona misikiti inavyopambwa. Kwa hiyo kujenga msikiti, ndugu zangu, ni jambo la kwanza ambalo alifanya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Maka kuhama ya Madina, alijenga msikiti.
Kitu cha pili, kitu gani alifanya? Alipatanisha baina ya makabila mawili, Ausi na Khazraj. Walikuwa na ugomvi wa miaka mingi, lakini baada ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo umoja baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndo jambo la kwanza. Pili, umoja. Umoja si ndio unasaidia? Nyie hamuoni huyu mufti wa sasa hivi namna anavyowaunganisha Waislamu? Hii mimi nilisoma pia kwenu Sheikh kule Oman. Kule Omani wapo masuni wenyewe ni maibadhi, lakini wapo masuni, wako madhehebu mbalimbali. Hakuna kubughudhiana kabisa. Kila mtu anapewa uhuru wa kufanya jambo lake, hakuna bughdha. Kwa hiyo Mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahullah kafanya mambo makubwa sana. Si kwamba wale waliopita hawakufanya kitu, hasha wakalla, isipokuwa kila mtu na kipaji chake. Wale pengine walikuwa wanaogopa ogopa, maana Waislamu wengine wanatisha ujue. Waislamu wengine kama Bruce Lee ujue. Ndio maana tunaambiwa Waislamu sio kukaa tu kama mizigo. Kuna umuhimu wa kufanya mazoezi. Mazoezi ya kung fu muhimu, si kwa ajili ya kupigana na watu, yani kujiweka fiti tu. Siku nyingine unaweza kupita njiani shekhe, una mkeo na miaka 15 au 18, basi vijana wakakwambia, mzee huyo anti unamwacha hapa, alafu wewe anko unaenda. Sasa utakubali tu shekhe? Subhanallah. Wewe kuna umuhimu. Wengine walillahi alhamdu wanazo zile ndugu zile, si bastola. Afadhali huyo anaweza kupiga juu tu anakimbia wale. We hauna bastola, sasa basi hata mkono una. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali hafidhahullah katuletea mambo makubwa ya kimaendeleo, hasa kuwaunganisha watu kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujenga msikiti ndo jambo la kwanza. Jambo la pili, aliunganisha watu waliokuwa na tofauti zao wakawa kitu kimoja. Kwa maana hiyo, baada ya ibada, umoja, Waislamu wote ni ndugu. La pili. Na jambo la tatu alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana suq, alijenga soko, watu waelekee sehemu moja kwenda kuchukua mahitaji yao kama vyakula na mambo mengine. Soko, uchumi huo shekhe. Unaona vitu vitatu hivyo muhimu sana. Kwanza ibada, pili umoja, tatu mzigo. Mizigo iko mingi ndugu zangu, tunakusudia mzigo huu kabisa. Maana watu wengine wanafikiria mzigo mwingine. Hapana, fedha. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Ibada ndio kitu cha kwanza. Pili, umoja. Kila Muislamu ampende Muislamu mwenzie kama wametoka tumbo moja. Umoja huo. Alafu tatu, kupatana. Kupatana ndio umoja huo. Alafu jambo la tatu nini? Uchumi. Alijenga soko. Kwa hiyo nyinyi watu mnaoishi katika kijiji hiki, katika mji huu, nyinyi mtaulizwa na Mwenyezi Mungu. Hawa mabwana kazi yao ishamaliza.
Leo alhamdulillah msikiti mkubwa huu, basi pengine wataswali watu 20 au 15. Shekhe, mtaulizwa, Mungu alikuleteeni nyumba hii mkaipuuza, siku ya kiyama mtaulizwa. Wale walioshughulika kujenga msikiti Mwenyezi Mungu awalipe, mambo yao ishamaliza. Sasa kazi kwetu sisi tunaoishi hapa.
Kwa niaba ya waumini wa msikiti huu tunatoa shukurani kubwa kuwashukuru wahisani waliowezesha jambo hili mpaka leo hii msikiti umekamilika, waumini wa hapa wanapata sehemu ya kufanyia ibada. Tunamuomba Allah awalipe fadhila kubwa na waingize katika janna inshallah. Lakini pia tunakushukuru mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko huu kuja kushiriki nasi katika zoezi la ufunguzi wa msikiti huu, kwani tunajua majukumu yako ni mengi. Umetuheshimisha kwa kutuitikia mwaliko wetu. Mwenyezi Mungu pia akujalie kila la kheri, na tunakukaribisha sana kwa mara nyingine uweze kuhudhuria kila tutakapokuhitaji. Ila ndugu mgeni rasmi, na sisi kama waumini na Waislamu wa kitongoji hichi tuna maombi yetu pia kwako, kila tutakapokuhitaji kwa namna moja au nyingine, uitikie kama ulivyotuitikia leo. Tutakapotokea matukio mengine baada ya tukio hili, basi tunahitaji uitikie wito wetu na uwepo wako katika matukio mbalimbali kama vile ghafla mbalimbali, na tutakapopiga hodi katika ofisi yako tunaomba utupokee na utukubalie kwa ajili ya maslahi ya umma, kwa maendeleo ya Waislamu wanaoishi maeneo haya. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona kitongoji chetu sisi ni wachanga, tuko chini kielimu, kiibada. Pia utavokuwa na fursa katika ofisi yako, basi si mbaya ukatutumia mjumbe na sisi akaja kuja kutupa mwaliko, tukaja kujifunza katika ofisi yako. Kama kutakuwa na semina mbalimbali, nasi tukashiriki katika harakati za kuendesha gurudumu la Uislamu wetu. Lakini la mwisho, ndugu mgeni rasmi kabisa, tunashukuru kwa mahudhurio yako na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kuwatumikia Waislamu na Uislamu kwa ujumla na wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Spidi ya bwana huyu iko juu sana, ina mambo mengi mno. Amenipigia jana saa 4 ya usiku kuniambia, bwana wewe uende kule ukaniwakilishe. Lakini jambo la kwanza akaniambia ni waombeni mumuye radhi kwa kutohudhuria kwa sababu hizo za shughuli nzito za kibaraza. Lakini jambo la pili ameniambia niseme maneno mawili matatu. Kwa hiyo nataka niyaseme, lakini mwisho nataka niseme langu. Mufti wa Tanzania yeye yumo katika juhudi ya kusukuma mbele Uislamu na maendeleo ya Waislamu. Lakini la pili, kuunganisha kama alivyosema Sheikh Hilali Waislamu kwa ujumla wao wawe kitu kimoja. Lakini la tatu ambalo hili ndo kanambia niliseme hapa ni kujenga amani ya Waislamu na amani ya nchi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kamati ya amani. Kamati hii wanashirikiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili kupata amani ya kweli.
Mashekhe wa mikoa, wilaya, wao wanakuwa ni wenye viti wa kamati hizo, lakini wenye viti wenza wanatoka upande wa pili kukaa kujadili na kuweza kurekebisha kama kuna tofauti, ili watu waishi ndani ya amani. Sasa kama hivyo ndivyo anasema au agizo lake Sheikh Abdul Qadir hafidhahullahu ta'ala amejenga msikiti mzuri, walillahi alhamdu, masha Allah, msikiti mzuri una hadhi kubwa, na kama alivyotuambia Sheikh Hilali kwamba msikiti ndio kazi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aloifanya kule Madina, alipohama Maka kwenda Madina alijenga msikiti, na sisi Sheikh Abdul Qadir katujengea msikiti, amekwenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakiwa sasa sisi kama tulivyoiga kutaka msikiti tujengewe, maana hakuja tu akajenga, bali tuliomba tukashirikiana naye na yeye akakubali kujenga. Sasa msikiti huu uwe msikiti wa amani. Maagizo ya Mufti, hataki kusikia ndani ya misikiti fujo fujo, magomvi. Na hii ndio sera yetu, hasa msikiti ukiwa mzuri. Msikiti mzuri kama huu, anasimama kijana kama yule ndio imamu, mtu mzima kama mimi, naanza kufanya hasad. Haya Mufti hayataki, na ndio maana akaunda kamati ya amani ambayo inakwenda hata nje ya dini ya Uislamu, katika dini nyingine, lakini watu waishi kwa amani.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku adhim kweli. Kwanza kukutana na mashaikh wakubwa kama hawa na nikawa nao, hii ni baraka kubwa kwangu. Sheikh, tulikutana mara ya kwanza mwaka 2016, nilikuwa nazindua msikiti wa kwanza kabisa na madrasa katika wilaya hii kama sitakosea, na ikawa ndio msikiti wa kwanza. Na alhamdulillah leo tumekutana tena baada ya miaka 7. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Leo tumezindua Masjid almarhum Sheikh Salum bin Ali Al-Rawahi. Huyu ni nani? Huyu anakuwa ni babu wa mke wangu. Ni babu wa mke wangu, na projekti hii aliijenga ni watoto wake huyu bwana marehemu, na wamekuja kutoka Abu Dhabi na wako upande wa wanawake. Lakini sio tu, pamoja na ami yangu yuko hapa, Ami Suleiman, yule kule bwana amekaa kwenye kona kule. Kwa yule bwana unayemuona pale pamoja na mke wake ndio wafadhili wakuu wa projekti hii, na wametokea Abu Dhabi Lakini wale wote wazaliwa Usukumani, kwa hiyo Kisukuma wanakipiga. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwao kwa kuweza kutimiza hizi ndoto ambazo zimetimia leo. Lakini project hii kama mlivyoona ni juu na chini, msikiti juu na chini, na inachukua watu mpaka 700 kwa pande zote mbili mpaka 1000, na ina sehemu ya kuoshea maiti. Na pia kuna nyumba ya imamu tunajenga hivi sasa ambayo ni self container, inshallah itamalizika ni pengine katika mwisho wa mwezi huu, na baada ya hapo tutaanza kujenga madrasa ya Qur'ani kwa upande wa nyuma. Na inshallah kama tulivyosema, ili msikiti huu uweze kujiendeleza, tutajenga maduka kwa mbele tupate kuyakodisha, na ile pato la maduka liweze kutizama msikiti huu katika usafi na kupatikana mshahara wa imamu na kadhalika. Na katika khutba Sheikh ambaye amezungumza mambo mengi sana kwamba misikiti nyumba za Mwenyezi Mungu na kuna shura katika misikiti. Kwa hiyo nikasema kwamba jambo moja muhimu sana, masheikh wameshasema hapa hatutaki kuwa kuna ugomvi. Kwa hiyo wana kijiji ambao mlikuweko hapa mkishirikiana na mashaikh, nyinyi ndio mtakayekuwa mtakafanya shura kuchagua imamu gani ambaye anayefaa kuwa imamu na shekhe gani ambaye anafaa kuwa shekhe. Mimi siwezi kumchagua shekhe yote, bali mimi niko tayari kutimiza yale ambayo yanafaa, kwa sababu nyinyi ndio ahli al-mantaq, nyinyi ndio watu katika sehemu hii mnayajua mazuri ya kila kitu. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuhudhuria leo, mashallah zaidi ya watu 500 wamehudhuria. Hii ni furaha kubwa sana, lakini tunataka tumuombe dua na huyu marehemu kwa kupata watoto ambao wakamfikiria yule baba yao huko aliko. Leo kuna wazee wengi wameshatangulia mbele ya haki, lakini watoto wamejisahau, na pengine anapokuja mali ya urithi wakagombania na wakasahau. Lakini leo wameweza kujitolea ndugu zetu, huu msikiti kujengwa, huu msikiti umesimama si chini ya milioni 400. Kwa hiyo wamejitolea kwa lillah subhanahu wa ta'ala. Shukrani zao Allah atawalipa, na inshallah sadaka hii ambayo imetolewa kwa ajili ya baba yao imfikie marehemu kwa alipo, iwe ni katika sadaka tijaria kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan bana Allah qasra fil janna. Na iwe ni moja katika kusur ambazo huyu baba au babu yangu atajengewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na watoto wake ambao walijitolea katika pesa zao wakaona bora waweke katika mifuko ya Kiislamu. Sheikh, inshallah kesho na mimi nitakuja biidhnillah alkarim. Nampe salamu sana mwalimu wangu, mwalimu Hamza, maana mimi nimesoma hapa, kwa hiyo si mtu baki. Na mimi natoa ng'ombe mmoja kesho vile vile inshallah. Vijana wangu kesho mkamkabidhini saa yote asubuhi, mkabidhini ng'ombe. Sawa Sheikh. Jazakumullahu khair. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaihim fadamirhum tadmira wa tabirhum tadbira faj'alhum habaa manthura. Bismillah bihurmati Muhammad indaka wa bihurmatika inda Muhammad an tasturna fi dini wa dunyana wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir.
Ni tarehe 15 ya mwezi wa 12 2023, tukitokea hapa Vikindu Pwani, ambako tumekuja katika ufunguzi ama uzinduzi wa Masjid Salim bin Ali Ar-Rawahi ambao leo hii unazinduliwa na waumini wa wilaya hii ya Vikindu. Na miongoni mwa wengi ambao wamehudhuria ni pamoja na rais wa taasisi Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, ambaye kwa hakika ndiye msimamizi aliyekamilisha mradi huu wa msikiti. Lakini pia wako Sheikh wa wilaya ya Mkuranga ambaye yeye ndiyo mwenyeji wa wilaya hii. Lakini pia yuko mgeni mwalikwa kutokea kule Morogoro ambaye ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Morogoro, pasi na kumsahau ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima leo hii ni Sheikh Sheweji Kipozeo ambaye amefanya uzinduzi huu kuwa mzuri kwelikweli. Nasi tulikuwa hapa katika kupa ripoti mbalimbali kwa yale ambayo yanajiri katika uzinduzi huu, na kufikia hapa basi hatuna la ziada.
Langu jina ni Ramadhan Jande, bila kusahau timu nzima ambayo ilikuwa ikiongoza matangazo haya, akiwemo kameramani wangu Muhammad Banza, bila kumsahau pia mwenzie ama partner wake Yahya, ambaye nao kwa pamoja tulifanikisha kuletea matangazo haya ya moja kwa moja.